Rekosapatayanda, rekosapatayanda, rikaria mandaraboria, rababababasika, kobeseketereboria, rapasatayamanda, rikoria mandaraboria, rikababababasata, sapatekerianda, rikosapatayanda, rikobosikatayanda, rehoria mandaraboria, obosekebeketa. Tunakuinua Mungu aliye, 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 tunakuinua Mungu wetu, tunakutukuza Mungu wetu, tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakupa mashangilio. Wewe ni Mungu, hatujaona aliye kama wewe, hatujaona mwenye nguvu kama wewe. Ni saa yako ya kumwinua Bwana. Ndiye uinuliwe Yesu Kristo, utukuzwe Yesu Kristo, uinuliwe Yesu Kristo, utukuzwe Yesu Kristo, uinuliwe Yesu Kristo, utukuzwe Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Bwana, tukuze Bwana siku ya leo, tukuze Bwana kwa uzima, tukuze Bwana kwa kibali, tukuze Bwana kwa neema, tukuze Bwana kwa rehema, tukuze Bwana amekuchagua, tukuze Bwana amekupa uzima katika jina la Yesu aliye hai. Shakatakaramanda rekosikataraboria rababababa. Natafuta watu waabudu, natafuta watu waabudu, natafuta watu waabudu, natafuta watu ambao wataingia rohoni, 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 wakimwambia Baba, ondoa ukame, ondoa giza, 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 ondoa ukame, ondoa giza. Weka bubujiko, weka bubujiko, achilia bubujiko, achilia bubujiko, achilia bubujiko. Shaka baba baba reko sabataya. Kila Mungu anapotaka kuhudumia mtu lazima uwe mtu ambaye umemaanisha kuingia rohoni. Rabakatayamana rekosebekeriana randabababa sabakatakaria robobatababa sabakatayanaba ikoriamandaramando robosikatiakaya kotibesatiana ramandoroboriakaya robosikatiakaya rabakataramanda rekosikatiaraboria rababababa rababababa. Nani amaanisha mbele za Bwana? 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 Maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, niguse, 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 nihudumie kwenye ibada ya leo, nihudumie kwenye neno, nihudumie kwenye maombi, nihudumie kwenye sifa, nihudumie kwenye maabudu, nihudumie wakati wa sadaka yangu. Kutana na moyo wangu, kutana na moyo wangu, kutana na moyo wangu, kutana na maisha yangu, kutana na hii hali napitia, kutana na hapa nilipo. Nahitaji kwenda viwango vingine. Kila unapomwabudu Mungu, kila unapomaanisha mbele za Bwana, kila unapomaanisha mbele za Bwana, ora magataya rimere matamoja, ninaona stepu, ninaona stepu, naziona hatua za mama mmoja, naziona hatua za baba mmoja, naziona hatua za kijana mmoja, naziona hatua za mtu mmoja aliyemaanisha kuingia rohoni. Ele kaya sapate kianda tamani ndani yako kujenga kiu ya kumtafuta Mungu, ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema zitakeni karama zilizo kuu. Emanda rikataya Sataya mandiro rokota baba reketereketa sabakataya rababubezeta itaya mandaraboya. Inua mikono yako, mwambie Baba nihudumie, Baba nihudumie. Surrender to your Lord. Inua mikono yako, maanisha, inua na sauti yako, inua mikono yako, inua sauti yako, inua mikono yako, inua sauti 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 yako. Kama unaweza kusogelea mbele ya madhabahu. Ramandaraboria kata sataya koberiata landara baba baba sapakata kaya yakata baba baba sapakata ramana reketereboriata lapakata. Mashemasi nisaidie watu wasogelee madhabahu. Naliona bubujiko la mtu, naiona hii Mimi natafuta mtoto kwenye ibada ya leo, kwenye ibada ya leo, kwenye ibada ya leo, kwenye ibada ya leo, kwenye ibada ya leo. Inua mikono yako, maanisha, lia mbele za Bwana, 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 lia mbele za Bwana. Muondolee mtoto huyo, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Mwambie Baba, nataka unihudumie, nataka unihudumie. Inua mikono yako vizuri, inua mikono yako vizuri, inua mikono yako vizuri, na uone uwepo wa Mungu ukiingia ndani yako. Usiconcentrate na watu na mifumo fulani. Wewe inua mikono yako, mwambie Baba, kwa service hii, kwa service hii, kwa ibada ya leo, nisiondoke kama nilivyokuja. Mwambie Baba, nihudumie. Shakatala matama seketetetebebebe sabatakarianaraboria rapakatakayana. Naona mama anayepita jangwani, ninaona baba unapita jangwani, ninaona mtu analia sana, ninaona mtu anasema sina hata wa kunisaidia. Huu mzigo Baba, nisaidie Yesu. Mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie. Malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka, malaika wameshuka kupeleka taarifa yako mbinguni. Ayataya, ayataya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayataya, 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 ayataya. Mbingu zinakutembea, mbingu zinakutembea, mbingu zinakutembea, mbingu zinakutembea, mbingu zinakutembea, mbingu zinakutembea. Mwambie Yehova neno. Ha, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, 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 pa. Inapita, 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 inapita. Nimekuambia malaika wako hapa. Inapita, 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 inapita. Inua mikono yako vizuri, inua mikono yako vizuri, inua mikono yako vizuri mbele za Bwana. Mwambie I am here, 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 I am here. Niko hapa, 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 niko hapa. Mbingu zinihudumie, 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 mbingu zinihudumie. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tembea na wewe. Unataka Mungu Jumapili ya leo akutembelee na wewe, akutembelee na wewe, akutembelee na wewe. Uliye tayari, uliye tayari, jiconnect na mimi, jiconnect na mimi, jiconnect na mimi, jiconnect na mimi. Uko kwenye madhabahu yenye moto wa Mungu, uko kwenye madhabahu yenye majibu ya kiungu, uko kwenye madhabahu yenye neema ya kiungu, uko kwenye madhabahu yenye uwezesho, uko kwenye madhabahu iliyojaa neema, uko kwenye madhabahu iliyo tayari kukuvusha. Unavuka shakatakata reketa bababa shabakatayana rababababa. Sijaona mama moja amemaanisha, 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 maanisha, maanisha. Inua sauti yako, omba kitu mbele za Bwana. Sheketerebobo reketereboriada rababababa sabakatakayana rekosebebeta sakataya manebo rekosabakataya rabakataya baba rabababa. Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu, ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Unaweza kumwambia Mungu hakuna kama wewe.
Hebu maanisha tena, sema hakuna kama wewe Yesu Kristo.
Hakuna kama wewe Yesu Kristo.
Ninakuamini tena kwa viwango vingine Kwenye ibada ya leo utanihudumia, utanitembelea.
Ninakuamini kwa viwango vingine. Kwenye ibada utanihudumia, Utanitembelea.
Kila adui aliyesimama kinyume na maisha yangu, sema leo ninamuondoa, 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 ninamuondoa.
Kila adui aliyesimama kinyume na maisha leo
Kama umefumba macho, fungua macho niangalie. Umepiga magoti, simama. Sema kila adui aliyesimama kwenye maisha yangu, sema leo ninamuondoa kwa jina la Yesu, Namsambaratisha kila adui aliyesimama kwenye maisha yangu, sema leo ninaamuru kila nguvu za giza, ninaamuru kila uchawi, ninaamuru kila mapepo, ninaamuru kila mabaya yaliyokusudiwa kwenye maisha yangu, ninayaondoa, ninayaondoa, ninayaondoa kwa jina la Yesu.
Kila adui aliyesimama kwenye maisha yangu, leo ninamuondoa kwa jina la Yesu. Namsambaratisha kila adui aliyesimama maisha yangu, leo ninaamuru kila nguvu za giza, kila uchawi,
Twende tukaondoa kila uharibifu, twende tukaondoa kila uharibifu. Ninakupa dakika 5 uombe ukiwa unarudi kwa kiti chako. Sema ninaondoa kila ubaya, ninaondoa kila giza, ninaondoa kila uharibifu kwa jina la Yesu naye, kwa damu ya Mwana Kondoo, kila roho iliyosimama kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya giza, roho ya kuzimu iliyosimama kwenye maisha yetu, kwenye hatima zetu, kwenye hizi ndoa, ninamwondoa huyo adui, ninamwondoa huyo adui wa kuzimu, huyo adui wa kichawi, huyo adui wa kiganga, huyo adui wa giza aliyesimama kinyume na hatima za maisha yetu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Sijasema ukae, nimesema simama uombe, uondoe kila adui aliyesimama kwenye hatima yako, aliyesimama kwa biashara yako, aliyesimama kwa kazi zako, aliyesimama kwa uchumi wako, kwa jina la Yesu. Rakataba, huwezi kumiliki bila kupigana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wako wapi wapambanaji? Nataka nione mtu mmoja akiomba, nataka nione mama mmoja akiomba, nataka nione kijana mmoja akiomba, nataka nione binti mmoja akiomba, nataka nione mwanaume mmoja aliyemaanisha kwa jina la Yesu Kristo. Shakatakata rakatabaka yeketereboria. Fire kwa jina la Yesu, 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 fire kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyesimama, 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 ewe giza uliyesimama, kila kuzimu iliyosimama, kila uchawi uliyesimama, kila uganga uliyesimama, ngome za giza zilizosimama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shakatabaka reketebebe sapakataya rikoria baba sapakoviere rikapapapa sapakataya rikoshepeketa rabakatapa seketereboria rabakatapa sapakatapa Shakata baba ofieleketeko shakata baba sapakataya rekosikataya rabakatakaya rekosikataya rabakatapa Shakatakaya rakosabakaya rabakatayana ramandaraboria rakatabakaya rabakatapa sobeketekeya rabakatakaya rabakatebase. Sambaratisha kila roho, sambaratisha kila roho iliyosimama kinyume na maisha yako, kwenye biashara, kwenye hizo kazi. Inua mkono wako mmoja juu kanisa, sema kwa damu ya Yesu. Nataka kumaanisha, sema kwa damu ya Yesu, kila giza lililosimama kwenye njia yangu kunizuia, sema roho ya giza iliyosimama kwenye njia yangu kunizuia, kwa jina la Yesu, kila roho.
Kila roho
Kuna mtu akija kanisani aconcentrate na ibada iliyomaanisha kunizuia, sema leo, kama nisikia, sema leo naliondoa hilo giza kwenye hii ndoa, naliondoa hilo giza kwenye biashara, naliondoa hilo giza kwenye hatima, kwa jina Yesu.
iliyomaanisha kunizuia,
Toka ya Maanisha rohoni, roho ya giza kwenye biashara, kwenye ndoa, kwa mumeo, kwa mkeo, kwa watoto, kwenye uchumi, kwenye huduma, kila mahali, roho ya giza, roho ya giza, roho ya giza. Hiyo sauti ya mtu mmoja, roho ya giza, roho ya giza, roho ya giza, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa masomo yetu, kwa safari zetu, kwa jina la Yesu. Roho ya giza kwenye uchumi, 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 kwa jina. Inua tena mkono wako, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Imeandikwa, hapata kuwepo mtu atakayesimama mbele yangu.
Imeandikwa, hapata kuwepo mtu Atakayesimama mbele yangu.
Sema kila mtu aliyesimama mbele yangu kuzuia vitu vyangu, sema leo ninamuondoa.
Kila mtu aliyesimama mbele yangu kuzuia vitu vyangu, leo
Listen, ukiona mtu aendelei, ukiona upige hatua, maana yake nyuma kuna mtu azuiaye. Hebu sema kwa mtu yoyote aliyesimama kunizuia, sema leo achia nafasi yangu, achia safari yangu, achia hatima yangu, achia familia yangu, achia uchumi wangu.
Kwa mtu yeyote aliyesimama kunizuia, leo achia nafasi yangu, achia safari yangu, achia
Ewe adui uliyesimama kwa kivuli cha mtu, sema leo ninakuondoa, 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 ninakuondoa. Nenda kaondoa hiyo mtu, nakupa dakika 2. Shakatakata rababababa rabakata baba sepeketekeria rababababa sabandakariakaya rabakataya. Hao watu waliosimama kama wachawi, kama wachawi, kama wachawi, kama wachawi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyo mchawi aliyesimama kama mtu, huyo mganga aliyesimama kama mtu, huyo mshirikina aliyesimama kama mtu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Shabatakata, ondoa huyo mtu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, ninakuondoa, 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 ewe mtu, ninakuondoa, ewe adui, ninakuondoa, uliyesimama kwa nafasi yangu, kwa uchumi wangu, kwa kazi zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shabakata, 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 shabakata. Ondoa huyo mtu, moja, ondoa, mbili, ondoa, tatu, ondoa, nne, ondoa, tano, ondoa, sita, ondoa, saba, ondoa, nane, ondoa, tisa, ondoa, 10. Kwa jina la Yesu ya. Hebu inua mkono wako mmoja wa kulia, sema kwa damu ya Yesu, huyo mtu aliyekalia vitu vyangu, sema leo avitapike.
Avitapike.
Leo, leo, leo.
Avitapike. Avitapike. Avitapike.
Mbona naongea peke yangu? Leo.
Avitapike.
Wewe unataka kumiliki pesa au umekuja mjini kutembea? Leo aliyeshikilia huo uchumi, aliyeshikilia vitu vyako, maanisha tena vitu vyako, maanisha tena, ongeza sauti yako, adui asikie, wachawi wasikie, waganga wasikie, wasiokupenda wasikie, walioshikilia vitu vyako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Katika jina Nisaidie kumshangilia Yesu na kigelegele kingi.
La Yesu.
Imekuwa katika jina la
Yesu.
Nisaidie kumshangilia Yesu Kristo. Hayo makofi yalikuwa ya nani? Wakati niko kwa mlima, Mungu alikuwa anatafakari safari ya wana wa Israeli. Anasema hivi, wana wa Israeli, sikiliza vizuri. Na ibada ya leo ni mchaka mchaka wa maombi. Sema ndio kama umekuja kwa ibada. Kama hujasinzia sema niko hapa. Yaani na wale mwimbaji mmoja anasema usinipite baba niko hapa. Usitoke pale kwa drama. Unaweza kushangaa nimesema tujiamshe. Asifiwe Yesu Kristo. Safari ya wana wa Israeli ilibidi waende utumwani. Walipokwenda kwa utumwa, sijasema uandike, nitakwambia. Taanza kufundisha. Yaani kwa story fulani ya wana wa Israeli. Walipoenda utumwani, walikaa miaka 400 kwa mateso. Na yale mateso yalikuwa yanawatengeneza to be a giant kwa ajili ya kumiliki kwao. Neno la Mungu linasema hivi, wakati wako utumwani, Farao alikuwa akiwatesa sana. Biblia inasema wanawake hata kama ilikuwa ni wajawazito, mnapandwa kipande cha tofali kufyatua tofali. Na Farao alipogundua Musa yuko kwa ajili yao kutaka kuwatoa, Biblia inasema akawaongezea adhabu mara mbili, yaani kibarua kikawa mara mbili. Kuna wakati unaweza kuwa uko kwenye safari ya kutafuta destiny yako, ya kutafuta Mungu alichokuumbia, ya kwenda kwa biashara yako, ya kwenda kwa kazi, na prophecy nyingi unazisikia, you scroll, unajikuta kwenda kwenye hatima, lakini ndo unaona mambo yanazidi kuwa magumu. Unapoona mahali ambapo mambo yanazidi kuwa magumu, sio mahali pa kukimbia, bali ni mahali pa kupambana. Hii injili ukiongea na mtu aliyekwisha kukata tamaa, ataona kama unapiga ngoma kwenye maji. Anasema mchungaji Bilito, kuna mambo nayapitia hata sijakueleza. Hata usiponieleza, Mungu wako anajua aliyekuleta kwa ibada ya leo. Nasema Mungu aliyekuleta kwa ibada ya leo, he knows. Nasema Mungu aliyekuleta kwa ibada ya leo anajua. Akasema hivi, nimeyaona mateso ya watu wangu kule Misri, nami nimemtuma Musa awatoe kule Misri. Sikiliza, Mungu akitaka kukutoa kwa mateso fulani atatuma mtu. Mungu akitaka kukutoa kwa mateso fulani atafanyaje? Sasa gharama yako ya kulipa ni kumsikiliza yule mtu. Usipomsikiliza, kuna mawili: utabaki Misri, utafia jangwani, au utaishambulia nchi ya ahadi. Maana yake ni kwamba safari ya kutoka gizani kuja kwa wokovu ni kipengele namba moja. Maana yake Mungu amewatuma watumishi wa Mungu. Mimi sijui injili ya kukuokoa ilikukutana wapi, lakini Mungu ametuma mtumishi wake mahali alikukuta kwa kusudi yake utoke kwenye baa, kwenye ukahaba, kwenye uzinzi, kwenye hali fulani. Kila mmoja anajua Yesu alikukuta wapi, kwenye upagani fulani. Sasa swali la Musa kisha kupa Musa mbele yako ni wewe kusikiliza maelekezo ya Musa.
Watu wengi wanashindwa kuvuka mahali kwenda mahali pa utukufu wao kwa sababu ya kutokukubali kulipa gharama ya kumsikiliza Musa. Anasema na mimi najua kuomba, na mimi najua kufunga. Miriam na Haruni wakafanya kosa ya kusema Musa, ina maana huyo Mungu anasemaga na wewe peke yako? Listen. Mungu ana mifumo kama serikali. Rais akitaka kuleta ujumbe hapa Moringe, hawezi kuleta ujumbe Moringe moja kwa moja. Ana protocol ya mkuu wa mkoa, ana protocol ya mkuu wa wilaya, ana protocol ya afisa watendaji wa kata na vitu kama hivyo. Anaenda kwa protocol mpaka ujumbe unakufikia. Na ndivyo mfumo wa Mungu ulivyo. Uliyekuja kwa ibada ya leo, uko kwenye safari ya kwenda kwa utukufu wako. Una nafasi moja ya kulipa gharama kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Na hii injili sio watu wote. Ni watu wachache wanaosema amen, ambao wameshajielewa kwenye ufahamu wao kwamba kuna mahali tunaenda. Ambao wanasema kuna mahali tunaenda, neno hili haliwezi kudondoka. Sikiliza. Kwa nini watu wanavuka? Wametolewa Misri. Musa ameshapambana, amewatoa. Unakumbuka kina Kora na kina Dathani? Unakumbuka Haruni makosa aliyofanya Musa ameenda mlimani? Kama mnasoma Biblia, najaribu kueleza matukio ya jangwani. Kina Kora na kina Dathani wakaunda kikosi chao watu 250 elfu. Wakasema hapana, na sisi tunaweza tukaingia kwenye level ya makuhani. Walipoingia kwenye level ya makuhani, Mungu alichokifanya, kasome Biblia. Asifiwe Yesu Kristo. Kwenye safari ya ukuu, Roho Mtakatifu akanifundisha kuna mifumo mikuu mitatu. Kwanza, kwenye safari ya ukuu kuna mtu anaitwa baba mzazi. Kwenye safari ya ukuu, kama uko naye unataka kwenda kuwa mkuu na bado uko na baba yako mzazi, mfano una gharama ya kulipa kwa ajili ya wazazi. Hauna baba mzazi, una baba mlezi ambaye anasimama kwa niaba ya baba yako. Una gharama ya kulipa juu ya hao watu. Kwenye safari ya ukuu kuna kulipa kwa ajili ya watu walioko juu yako, waliokutangulia, wanaoelewa vitu kuliko wewe, wanaojua vitu kuliko wewe. Ujifunze kwao, uwasikilize ili uweze kuvuka. Namba tatu, akaniambia kuna kitu kinachoitwa makuhani. Watu wakuu wana makuhani, watu wanaokuvuka wana makuhani, watu wanaotafuta baraka wana makuhani, watu wanaotaka kwenda kwenye kumiliki wana makuhani, watu wanaotaka kurejeshewa wana makuhani, watu wanaotaka kuona utukufu mkuu wa Mungu kwenye safari zao wana makuhani, watu wanaotaka kupona wana makuhani. Moja vitu ambavyo vinawagharimu watu wengi ni kujiongoza. Na uliyekuja kwenye hii ibada, Bwana Yesu akuponye kwenye hilo eneo. Nasema Yesu Kristo akuponye kwenye hilo eneo. Yesu Kristo akuponye kwenye hilo eneo. Nasema Yesu Kristo akuponye kwenye hilo eneo. Na Mungu kama ishivyo atakavyozidi kuona moyo wako ukishuka na kusimama mbele za uso wa Mungu, na ndivyo Mungu atakavyokuinua katika jina la Yesu. Na likawe fungu lako katika jina la Yesu ya. Nasema likawe fungu lako katika jina la Yesu.